Let the poor breathe.
Bwana, ndio ulikuwa umenisubiria naona.
Nimekusubiria ndo unipeleke kwenye hilo shamba.
Uko shambani bwana. Hapa tayari tuko shambani ujue. Ndio maana nikashangaa, mbona unacheka muda wote hapa?
Yaani hapa sina, yani sicheki, ndo nakusubiria gari hilo hapo tuwashe tuende shambani. Tukaangalie, je, mambo yanaendaje? Ulioniahidi moto moto, tunavuna lini?
Bwana, najua ahadi zilikuwa nyingi kama wanasiasa.
Ndo maana nikakuamini.
Sawa. Lakini hii mvua wewe uliiona?
Imepiga vizuri.
Umeiona imekuwa ya kutosha. Sasa bwana, nimekomba mazao yote, imekuwa inayavuta hivi nakimbia nayo hivi mazao yote. Kwa yaani tumebakia hatuna kitu, kilichobakia ni urafiki wetu mimi na wewe tu.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Yaani hapo unaponieleza mimi mpaka sasa hivi sijakuelewa. Nimesikia tu mvua ilivuta mazao, sijui ilifanyeje. Yaani mimi sijakuelewa.
Ndio nikwambia, unaona hapa kitalu chetu kile pale tuli nani?
Yaani hapa tuko wapi? Kwa sababu naanza na vitaru.
Hapa okay, hapa tuko shambani, sawa? Hili ni shamba. Hapa pote palikuwa pamejaa mazao kuanzia kule mpaka kwa wanatuonea donge, mpaka huko kote kwa mazao. Watu wanatuonea wivu, nikasema msione wivu, mtajinyonga sana. Sisi tumebarikiwa. Mvua ikaja ikawa sio rafiki. Kama unavyoona.
Kwa hiyo hapa watajinyonga watu ama tutajinyonga mimi na wewe?
Si ndo nakwambia hivi, hapa tulimwaga kitunguu.
Kwanza ilikuwaje kwanza wewe shamba likawa hapa katikati ya nani nyumba za watu hizi, unaniambia shamba liko hapa.
Ulinzi ni mimi nilipapenda hapa, nikasema tukiweka kitunguu watu watakuwa wakiogopa, kiangalia hivi kitunguu kama kinawawasha.
Haya, kiko wapi hicho kinachowawasha?
Bwana, hii mvua hapana. Yaani hii mvua nimenyoshea mikono hivi. Kwa hamna shida, ila nimeona hili eneo naweza ikakubali hata nani kiazi mviringo tukikizika hapa, tuzike kiazi mviringo.
Nisikize nani, wewe ni mtu mzima, una akili timamu. Unajua mtu ukupe hela yake alafu ukaizika, alafu ukaja kumwambia tutoe kitunguu, tuweke nini kiazi nini.
Sawa sawa. Sawa. Mviringo au tuweke hata limao, ni zuri. Limao linauzwa sana. Limao watu wanalipuuzia, ila ni zao ambalo ukilima lina watu, linapendwa.
Yaani nisikilize.
Tuweke limao, it's okay, it's okay.
Yaani mimi usiniletee siasa kwenye hela zangu.
Sawa.
Sawa? Wewe uliniambia kuna wataalamu.
Sawa.
Sawa? Kwamba eneo hili tutalima sijui bila mvua, sijui bila nini, makelele mengi. Nikakwambia sawa, walete hawa wataalamu tuje tuwaone.
Sawa.
Ukaniambia nisiwe na shaka, nisitoke ofisini, wewe utashughulikia hilo swala. Leo unaonyesha kile kitaru, sijui kitaru.
Kile kitalu ni cha mfano, yani shamba darasa, yani darasa watu walikuwa wanajifunzia pale.
Sasa nimeanzisha chuo ama nilikuwa nataka shamba kwa ajili ya mavuno?
Alikuwa hata shamba kwa ajili ya nini? Ya mavuno. Hivi ule ni nini ule uwele au nani? Harage lile harage. Sasa harage lile.
Hata kilichopandwa pale wewe mwenyewe tembele lile, si tembele, si ni boga, hujui kilichopandwa pale.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Lakini wewe liite kanisa. Nilitaka tuite kanisa la ikaja. Wataalamu.
Umeniambia kuna wataalamu, hebu waje wataalamu niwaone hao wataalamu wao walichofanya hapa ni nini?
Sawa, ngoja waje basi hata wataalamu watuambie kwamba labda shida.
Mtaalamu.
Na kiongozi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wataalamu ndo hawa hapa. Mwingine mtaalamu yuko wapi?
Mtaalamu.
Mtaalamu hawa hapa, hawa hapa.
Anakuja.
Hawa aliyebakia pale hata hana nguvu sana nimewatoa.
Yaani sijawaelewa.
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Sumbawanga.
Sumbawanga wewe?
Kimbiji moja.
Kimbiji moja, unaona? Do you see the confidence wewe?
Kigoma.
Kigoma, unaona kwa ndo wataalamu wetu ambao wataweza kutusaidia ili kwamba hapa palimwe bila kufanyaje, kuonesha kwamba tumechezewa mkono wa mtu.
Kufanyeje?
Kwa sababu ilikuwa sio mvua ya kawaida. Ilikuwa inapiga hapa tu.
Sana, yani inabidi aje
Na huyu ana logo hapa.
Yaani nisikilizeni, nitawachanganya mabanzi, mtashindwa kuelewa.
Kilingeni siku moja tumtengenezee.
Yaani ninachokuuliza hivi.
Hawa hawataki mabanzi bwana. Hao na hapa kidogo kitu.
Sasa watachezea mkono mtupu wenye mabanzi. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri.
Alioni haulangwi, si ndio?
Wewe uliniambia kuna wale wataalamu, achana na hawa uliowatoa Susumba, wale wataalamu wengine ni wakina nani?
Ndo sisi. Ndo
Ndio sisi hapa,
Hawa hapa, hawa hapa.
sisi hapa, hajakosea, ndo sisi.
ndio sisi, hajakosea.
Yaani alikuwa anasema hivi, labda mimi naomba niongee kwa viatu.
Nani punguzeni uchangamfu huyu.
Naomba niongee nao kwa viatu sasa.
Sawa.
Naona mdomo umeshindikana.
Sawa.
Nitaongea nao kwa viatu.
Naona
Sawa. Nakuuliza wale wataalamu uliowaambia unawaleta ni wapi?
Kwa mtaalamu msomi. Mtaalamu msomi yule pale.
Naomba nianze na huyu.
Utakufa
Naomba nianze na huyu.
vibaya wewe na kuhurumia.
Waache kwanza wale bwana wanaitwa nani? Swale agrispatial wale.
Ndo hao nikakuamini nikakupa hela.
Agrispatial ambao wanaangalia kwamba ile eneo labda mvua itakuweje, si ndio?
Ndo hao
Ili upande ardhi itakuweje, si ndio?
Mtaalamu huyo hapa. Huyo hapa mtaalamu.
Sio huyu anauliza
Wewe mtaalamu gani mweupe hivi kama Mwarabu chombe chombe ukimwacha na nani wao amevaa, hebu mwangalie, ni mtaalamu huyu.
Anajua huyu, anajua huyu,
nini?
Hawa ni washikaji mwaokota okota vuta bangi, mwangalie yule hana hata nguvu.
anajua.
Wana nguvu za giza. Wana nguvu za giza bwana wale agrispatial.
Watacheka na hiki kiatu.
Naona kweli mnakitafuta.
Nilikuwa nakitafuta kipo karibu yao.
Na kitawalamba kweli.
Hebu naomba nielezee.
Tutakufungia turubu.
Akiache.
Lete ni wape.
Wewe endelea.
Ni hivi sawa, wale agrispatial sawa, walileta mtaalamu wao.
Sasa yule jamaa mmoja tulikuwa tunabishana mambo ya Simba na Yanga. Ananiambia sijui Simba tumepita kwa kishindo, huko anapita cha navimba. Ndivyo sijui ni nini Simba tunapita kwa kishindo. Sasa mimi zile kelele tukashindwa kuelewana, nikamwambia no, ondoka. Nikamwambia Agrispatial nenda. Tutaongea na wataalamu.
Kwa hiyo wewe unaleta usimba na uyanga kwenye shamba, yani kwenye hela ambazo nimekupa umwage shambani.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Le monde part en couille.
Sijaleta usimba na uyanga, ni wao yeye, kwa sababu nimwambia hivi, wewe unaweza kutushughulikia.
Kadoa.
Wanavyokusaidia vimekupenda sijui hivi vimezimu.
Ana kitu huyu, nataka tumtolee.
Muda sio mrefu. Muda sio mrefu vitanipenda.
Ana kitu, ana kitu.
Wewe usijali, endelea eh.
Sawa, okay, I love you.
Muda sio mrefu.
Umeona? Kwa ndio hivyo. Wale wataalamu tukabishana mambo ya Simba na Yanga, nikamwambia bwana Agrispatial kasaidieni watu wengine. Sisi hata tulime kilimo chetu cha kichawi.
Kilimo cha kichawi.
Tulime tu kilimo cha kichawi kwa
Kwa hiyo wale mabwana umewatupa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Agrispatial. Wangetusaidia, lakini kwa nini ulete usimba na uyanga? Kwani mimi nikashindana naye.
Una akili timamu wewe.
Le monde part en couille.
Mimi unavyoigusa Yanga ni yani ni bora uniguse na yani sijui wapi niseme.
Kazi ni kazi mtaka.
Kwa wataalamu ni hao, hem tuwalipe, hawataki hata hela kubwa.
Shilingi ngapi mnahitaji?
Uwezo wako.
Uwezo wangu.
Yani ujipimie, cheki vinavyokupenda.
Yaani ulionayo.
Nijipimie mwenyewe.
Jikadirie. Oh, vimekupenda.
Mazoea. Mazoea, si ndio? Sasa mimi nakufa na wewe moja baada ya yaani utaonyesha ulipo hela, yaani wale uliobishana naye na hela nilizopoteza hapa, mimi naomba nife na wewe.
Wataalamu. Wataalamu.
Yaani ukifa wewe wale watadondoka mmoja mmoja.
Haya, wataalamu. Jamani, hamna uchawi wa kumpoteza. Hawaje. Hawaje.
Hawaji. Chagua bega.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yeah.
Haya. Lala nalo, lala nalo.
Anije jamani. Haya bwana.
Le monde part en couille.
Unasumbuka na ukame, mafuriko au upepo mkali shambani kwako? AgriSpatial ni msaada wako, kwani kwa kutumia GIS na remote sensing data kupitia satellite na drone, tuna uwezo wa kukusanyia na kuchambua taarifa muhimu kuhusu shamba lako na kukupatia ripoti sahihi. Lima na AgriSpatial, epuka hasara. Lima kisasa bila kubahatisha.